Asifiwe. Usiku wa leo ni usiku mwingine mwema Bwana amefanya, na ni siku yetu ya pili kuwa katika mlima huu wa Bwana, maana katika mlima wa Bwana inapatikana. Haleluya! Haijalishi vile mambo imewahi kuwa katika maisha yako, unapozidi kukaa katika mlima wa Bwana, Mungu atakutembelea. Praise the name of the living God. Tuna watu kama Hana waliokuwa na mambo magumu ya kukosa mtoto kwa miaka mingi, lakini waliendelea kuenda Shilo. Amen. Na walipoenda pale Shilo, siku ya masiku Bwana alionekana. Praise the name of the living God. Nataka nikuambie kukuja katika nyumba ya Bwana sio bure. Mungu atakutendea. Amen. Yawezekana umekuwa ukija na hakuna jambo umeona, lakini nataka nikuhakikishie bado Mungu ni mwaminifu. Amen. Praise the name of the living God. Karibuni sana kwa revival. Hii ni mkutano wetu wa pili. Tumekuwa hapa jana, Bwana akatunenea habari za kuwa na utiifu na ili tuone uwezo wake ukifanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuongea habari za kumngoja Bwana, waiting upon the Lord. Mara nyingi watu wanataka Bwana awatendee. Watu wangependa kuona Mungu akiingilia maisha yao, lakini wakati mwingi watu wengi wanachoka na wanashindwa kumngoja Bwana. Lakini maandiko nasema heri na kubarikiwa ni wale wanaojua kumngojea Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu, maandiko nasema yeye haharakishi wala yeye hachelewi. Praise the name of the living God. Anakuja kwa appointed time, anakuja kwa wakati mwafaka ambayo anaona akikushughulikia ama akikutendea, utukufu na sifa zitamrudia yeye. Amen. Ni vizuri kumngoja Bwana. Praise the name of the living God. Mwaka huu wa 2026 tunatazamia uwezo wa Mungu utuwezee mambo yote, lakini wale wataona uwezo wa Mungu lazima pia nao wajue kumngoja. Amen. Tusipojua kumngoja Bwana, tutagundua ya kwamba kuna mambo hayatawezekana katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, Bwana anataka tumngojee. Reduce kidogo tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, naongea habari za kumngoja Bwana. Kungojea ni kitu moja ambacho mara nyingi inashinda watu. Unaweza ambia mtu akungojee mahali na unagundua huyo mtu anakuwa na shida, na baadaye ukifika unakuta aliondoka. Amen. Kwa sababu aliona ni kana kwamba utachelewa ama hautafika ama labda utamzuia kufikia kile ambacho alitamani akifikie. Kwa hivyo wakati mwingine watu wanaondoka na wanaacha kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inatuambia ni heri kumngoja Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kumngoja Bwana. Wanadamu wanaweza fail, wanadamu wanaweza kosa kukuinua na kukusaidia, lakini Bwana yeye ni mwaminifu. Nataka tusome Maombolezo 3 mstari wa 25. Maombolezo 3 mstari wa 25, habari za kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana. Mwaka huu ni vizuri tumngojee Bwana. Ni vizuri tungoje Bwana atuinue, atutendee yale ambayo amekusudia katika maisha yetu.
Maandiko inasema ya kwamba Bwana ni mwema kwa hao wamngojao.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojao. Praise the name of the living God. Bwana ni mwema, sio kwa kila mtu, kwa wale wanaomngoja Bwana. Amen. Ikiwa utamngoja Bwana, Bwana ni mwema. Praise the name of the living God. Yeye atakupa amani, yeye atakupa neema, yeye atakushughulikia ikiwa utamngojea. Maandiko inasema Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Praise the name of the living God. Kama unataka kuona wema wa Bwana na uwezo wa Bwana mwaka huu, lazima ujifunze kumngojea. Amen. Lazima umngojee yeye kwa moyo wako na kwa nafasi yako, umngoje Bwana. Praise the name of the living God. Bwana ni mwema. Geukia jirani mwambie Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Si umwangalie na mwambie Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Sio kwa kila mtu, lakini wale wanaomngoja Bwana. Tunaona Hana alingoja na Bwana alimbariki na Samueli. Yusufu alingojea na Bwana akamuinua na akawa kiongozi.
Bwana, ya kwamba ukimngoja Bwana, Bwana atakuwa mwema katika maisha yako. Haleluya! Na ukikosa kumngoja Bwana utateseka na utaumia, kwa sababu hautaona wema wa Bwana katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Alafu
Kwa hiyo nafsi imtafutaye.
Bwana ni mwema kwa wale wamngojao na kwa nafsi imtafutao. Amen. Kwa wale ambao wataamua kumtafuta Bwana, maandiko yanasema yeye ni mwema kwa wale wanaomngojea na kwa nafsi imtafutayo. Praise the name of the living God. Tuendelee verse 26.
Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana
Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu.
na kumngojea kwa utulivu.
Amen. Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana. Hata mwaka huu ni vizuri utarajie Mungu kukubariki. Ni vizuri utarajie Mungu kukuinua.
Oh, yes.
Ni vizuri utarajie Mungu kukupigania. Ni vizuri utarajie Mungu kukushughulikia katika maisha yako hata mwaka huu. Amen. Maandiko yanasema ni vyema kutarajia wokovu wa Bwana. Haleluya. Wokovu wa Bwana ni moja ya matendo ya Bwana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kila siku ya mwaka huu na kila wiki ya mwaka huu ninaomba utarajie ya kwamba Bwana atatenda, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakupigania, Bwana atajibu maombi yako, maana ni vyema kutarajia. Amen. Ni vyema kutarajia. Haleluya. Praise the name of the living God. Unapoamka tarajia Bwana akuinue. Unapoenda kwa kazi yako, tarajia Bwana abariki kazi yako. Haleluya. Unapopeleka watoto wako shule, tarajia Bwana awafanikishe. Amen. Unapoomba, tarajia Bwana ajibu maombi yako. Haleluya.
Amen.
Ni vyema kumtarajia Bwana.
Amen. Aha.
Angalia jirani, mwambie ni vyema kumtarajia Bwana.
Ni vyema kumtarajia Bwana.
Haleluya. Na kumngojea. Kwa nini? Kwa utulivu.
Aha. Ni vyema, aha. Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana
Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana. Hebu geukia jirani muulize, unatarajia nini? Maana ni vyema kutarajia wokovu wa Bwana. Ni vyema kutarajia matendo ya Bwana. Haleluya. Ni vyema kutarajia uwezo wa Bwana ukusaidie katika mambo yote mwaka huu. Amen. Ni vyema kutarajia, mtu autarajie wokovu wa Bwana. Haleluya. Mtu autarajie wokovu wa Bwana. Alafu
na kumngojea kwa utulivu.
na kumngojea kwa utulivu. Ageukia jirani mwambie na kumngojea kwa utulivu. Unapotarajia unahitaji pia utulivu wa kumngojea Bwana.
Amen.
Haleluya. Unawacha wasiwasi, unawacha kuhangaika, unawacha kukimbia hapa na pale. Kuna dada moja kwa maandiko anaitwa Naomi. Naomi alishindwa kumngojea Bwana. Wakati njaa ilitokea katika Bethlehemu ya Yuda, maandiko inasema yeye na mzee wake pamoja na watoto wakaamua ya kwamba wataenda Moabu. Haleluya. Haikuwa ni mapenzi ya Mungu aende Moabu. Walienda Moabu maana walikataa kumngojea Bwana. Amen. Wakati mwingine tumeenda in the wrong direction kwa sababu tumekataa kumngojea Bwana. Wakati mwingine tumeenda mahali hatustahili kuwa kwa sababu tumekataa kumngojea Bwana. Wakati mwingine tumefanya mambo ambayo hatukustahili kufanya kwa sababu tumekataa kumngojea Bwana. Amen. Ninakuombea neema ya kumngojea Bwana. Usije ukaenda mahali haufai, usije ukaenda kwa njia isiyofaa. Mngojee Bwana na yeye ni mwaminifu. Haleluya. Naomi alienda Moabu si kwa sababu Bwana alimwambia aende Moabu, alienda maana alishindwa kumngojea Bwana. Geukia jirani mwambie, ukishindwa kumngojea Bwana utapotea. Zungeukie jirani mwambie, ukishindwa kumngojea Bwana utaenda mahali hapafai, utafanya mambo ambayo haifai. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akaondoka, maana kulikuwa na njaa, shida zitakuwepo, changamoto zitakuwepo, lakini Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Bwana ni mwema kwa wale wanaotarajia wokovu wake. Bwana ni mwema kwa wale wanaomtafuta. Haleluya! Hata kama kulikuwa na njaa, Naomi alitakana akae katika Bethlehemu ya Yuda na aendelee kumtafuta Bwana, Asifiwe. Kama kuna watu wataondoka, wacha waondoke, lakini wewe baki ukitarajia wokovu wa Bwana. Kama kuna watu wataenda kwa mambo yao, wacha waende, lakini wewe baki ukimtarajia Bwana. Kama kuna watu watageuka warudi nyuma, wacha warudi nyuma, lakini wewe baki ukimtarajia Bwana, maana wakati Bwana atakukujia watapokea ushuhuda ya kwamba Bwana amekutembelea, ya kwamba Bwana amekuokoa, ya kwamba Bwana amekutendea. Amen. Naomi alienda, lakini kuna watu walibaki. Geukia jirani mwambie, wengine wakienda, mimi nitabaki nikimgoja Bwana. Si ugeukie jirani na umwambie, wengine wakirudi nyuma, nitabaki nikimtumainia Bwana. Wengine wakienda kwa wachawi, nitabaki nikimtumainia Bwana. Wengine wakienda kwa Illuminati, nitabaki nikimtumainia Bwana. Wengine wakienda kwa tradition zao, nitabaki nikimtumainia Bwana, maana ni vyema kutarajia wokovu wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wamekataa kumngoja Bwana na wameanza kuenda mahali hawafai kuenda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu muulize, wewe utaendelea kumngoja Bwana ama utaenda? Ongea na jirani please. Ongea na jirani muulize, wewe utaendelea kungoja Bwana ama utaondoka na uende kwa mambo yako? Haleluya. Naomi akaenda, amen, akifikiri amejiokoa, kumbe alipoenda mambo yakawa mabaya kuliko mbele. Haleluya. Ile njaa alikuwa anatorokea, alipoenda akapata kifo, mzee wake akafa, watoto wake wakafa, maisha yake yakawa mazito kwa sababu alikataa kumngoja Bwana. Haleluya. Kuna watu wengi wana regret maana walikataa kumngojea Bwana. Haleluya. Nimekutana na watu wana regret. Ha? Maana ile mambo walienda kufanya na kuyakimbilia yamewaletea shida katika maisha yao. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie ni vyema kumngoja Bwana na kutarajia wokovu wa Bwana. Haleluya. Naomi akiwa katika nchi ya Moabu, maandiko inasema akasikia Mungu amewatembelea watu wake na wamepata chakula, maana Mungu ni mwema kwa wale wanaomngojea. Haleluya. Tunaweza pitia njaa, tunaweza pitia changamoto, lakini hapo mbele Bwana atatuinua. Hapo mbele Bwana atapanguza machozi yetu. Hapo mbele Bwana atatuvika utukufu. Amen. Mungu akatembelea watu waliobaki katika Bethlehemu ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walibaki wakimngojea Bwana. Si kwamba njaa haikuwa inawasumbua, lakini waliamua hata kama kuna njaa wacha itusumbue, lakini tunamngoja Bwana. Haleluya. Si kwamba njaa haikuwa inawatisha, hata walisema hata kama inatutisha tutakaa hapa tumungoje Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja uende mahali Bwana hataki uende. Hakuna haja uteremke mahali Bwana hataki uteremke. Praise the name of the living God. Ruth, Naomi akaenda Moabu, na akiwa Moabu akasikia Bwana amewatembelea watu wake. Cheki, geuza jirani, geukia jirani, mwambie Bwana huwa anakuja. Tukimngoja huwa anafanya nini? Anakuja. Praise the name of the living God. Nataka tusome neno lingine katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14. Naongea habari ya kumngoja Bwana mwaka huu wa 2026. Usingojee wachawi na waganga, usingojee watu wenu, mungoje Bwana. Haleluya! Maana Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Bwana ni mwema. Weza kaa mahali na waonekane ni kama wamesahaulika, lakini Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama Naomi. Alienda akiwa na watoto, alienda akiwa na mzee, akarudi bila. Amen. Kwa sababu alikataa kumngoja Bwana. Kuna watu wameondoka hata kanisani, maana wamekataa kumngoja Bwana na wakaenda, na baadaye wanarudi wakiwa na majuto. Haleluya. Na mtu anasema afadhali.
Kwa wale wamngojao. Ukikosa neno lingine lolote, ondoka na hiyo ya kwamba Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Praise the name of the living God. Inasema nini Zaburi ya 27:14?
Maandiko inasema mungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, mngoje Bwana.
Mungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde na umngoje Bwana. Praise the name of the living God. Daudi ni kana kwamba alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa amechoka kumngoja Bwana. Alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa amefika mwisho na anasikia ni kana kwamba atafuata njia yake. Haleluya! Na Daudi anamwambia mngoje Bwana. Haleluya! Na uwe hodari. Praise the name of the living God. Ninawaombea neema ya kumngoja Bwana na tuwe hodari katika kumngoja Bwana, maana yeye ni mwema kwa wale wamngojao. Amen. Piga moyo konde. Kama ulikuwa umeamua njia yako, geuza mawazo na umngoje Bwana. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema piga moyo konde na umngoje Bwana. Angalia jirani, mwambie geuza mawazo. Haleluya. Kama ulikuwa umekaa umefikiria utaenda kwa wasanii, geuza mawazo. Kama ulikuwa umekaa ukafikiria utaenda kwa nyota, geuza mawazo. Mungoje Bwana. Haleluya. Praise the name of the living God. Maana Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Maandiko yanasema mngoje Bwana na uwe hodari. Amen. Hata watu wakijaribu kukuambia nini, unawaambia bado ninamngoja Bwana. Hata watu wakijaribu kukuinukia, unawaambia bado ninamngoja Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Uwe hodari. Praise the name of the living God. Tusome neno lingine katika kitabu cha Isaya 40. Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Ni vizuri tumngojee Bwana mwaka huu. Yeye atatubariki, yeye atatuinua, yeye atatuwezea mambo yote wale wanaomngojea Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Inasema nini Isaya 40 mstari wa 29 kuendelea mpaka 31?
Okay.
Kumngoja Bwana ni jambo la muhimu.
Mstari wake wa 29, maandiko inasema huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mabawa kama tai,
na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Maandiko yanasema Bwana huwapa nguvu wale wasiokuwa na nguvu. Bwana huwaongezea uwezo wale wanaozimia. Praise the name of the living God. Ninaomba Mungu akutie nguvu na akuongezee uwezo wa kuendelea kumngojea hata mwaka huu. Amen. Maana wakati tunangoja Bwana, nguvu zetu huwa zinapungua. Wakati tunangoja Bwana, uwezo wetu huwa unarudi chini. Haleluya. Lakini maana Bwana anataka tumngojee, yeye huwaongezea uwezo wanaozimia. Amen. Na huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu. Praise the name of the living God. Inua mikono mwambie Bwana, niongezee uwezo. Bwana nitie nguvu, niendelee kukungojea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hata vijana wanaume wataanguka. Vijana wanaume ni kumaanisha nini? Wale wanaotegemea nguvu za nje, wale wanaotegemea mambo ya kawaida watashindwa. Haleluya. Wale wanaotegemea mambo yao na uwezo wao wenyewe wataanguka. Praise the name of the living God. Tuna vijana wanakuanga na misuli, wanakuanga na nguvu nyingi, lakini maandiko yanasema hata vijana wanaume wataanguka na watazimia. Amen. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie usitegemee nguvu zako. Mwambie usitegemee uwezo wako, maana uwezo wako is limited. Haleluya. Nguvu zako is limited. Praise the name of the living God. Lakini mstari wa 31 inasema bali wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Wale wanaongoja, wale.
Amen. Kumaanisha wale wanaongoja Bwana, there will be a progress in their life. Hallelujah. Either kwa kupaa, either kwa kukimbia ama kwa kutembea. Hallelujah. Hawatakuwa stagnant wale wanaongojea Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Haleluya. Hebu geukie jirani muulize, unangojea nani mwaka huu? Usingojee pastor, usingojee kanisa, mungoje Bwana. Praise the name of the living God. Maana wanaongoja Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa kwa mabawa, watakimbia na hawataanguka. Tusome Zaburi ya 40 tuone ushuhuda wa Daudi. Daudi ni mmoja wa watu waliojifunza kumngoja Bwana na anatoa ushuhuda jinsi alivyomngojea Bwana. Zaburi ya 40 kuanzia 1. Daudi alimngoja Bwana. Haleluya. Na anasema nini?
Nalimngoja Bwana kwa saburi,
Na alimngoja Bwana kwa saburi, yaani kwa kuvumilia. Amen. Mambo haikuwa rahisi, mambo haikuwa inaenda, but I waited upon the Lord. Amen. Njia hazikuwa zinafunguka, lakini nilimngojea Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Na alimngoja Bwana kwa saburi, akafanya nini?
akaniinamia, akisikia kilio changu.
Akaniinamia, akasikia kilio changu. Wakati mwingine wapendwa, tunapongoja Bwana vilio ni mingi sana. Amen. Bwana utaniponya lini? Bwana utaniinua lini? Bwana utanishindania lini? Daudi alikuwa na kilio, lakini anasema nalipomgoja Bwana, Bwana aliinamia akasikia kilio changu. Haleluya. Ninaomba Bwana akuinamie na asikie kilio chako, kilio cha watoto wako, kilio cha biashara yako, kilio cha maono yako. Bwana asikie, maana unamngojea yeye. Praise the name of the living God. Daudi anasema nalimngojea kwa saburi.
Aha.
Amen. It was not easy for David.
Oh yes.
Baada ya kupakwa mafuta, badala asaidiwe na menta wake, menta wake alitafuta kumuua. Amen. Lakini alimngoja Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili nilikwambia watu ni wabaya. Halo?
Hello.
Wanaweza kukupangia ukufe na wakuzike. Halo?
Hello.
Ni Jumapili ama ni jana?
Yeah.
Ni jana usiku. Tulisema nabii mzee alifuata nabii kijana akamchanganya, nabii kijana akafanya kinyume na mapenzi ya Bwana, akauawa na akaenda akachukua akazika. Praise the name of the living God. Angalia Sauli, badala atie Daudi moyo, badala asaidie Daudi, anapanga vile atamuua. Amen. Anapanga vile atamwangamiza. Lakini nashukuru maana Daudi alijua kumngoja Bwana. Watu wanaweza panga kukumaliza, watu wanaweza panga kukuzuia, lakini mngojee Bwana. Haleluya. Atakapokuja hawatajua amepitia wapi, maana Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea. Amen. Daudi alimngoja Bwana, Bwana akamwinamia, akasikia kilio chake, alafu akafanya nini?
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akanipandisha toka shimo la uharibifu na kutoka katika udongo wa utelezi.
toka udongo wa utelezi.
Imagine, mambo ya Daudi haikuwa mazuri, alikuwa kwa shimo ya uharibifu. Geukie jirani mwambie, hata kama uko kwa shimo, mungoje Bwana. Mungu anatoa watu kwa mashimo. Alitoa Yeremia kwa shimo, alitoa Yusufu kwa shimo, alitoa Danieli kwa shimo la simba. Hata wewe anakutoa katika jina la Yesu. Hajabadilika. Alitoa Daudi kwa shimo la uharibifu, shimo la uharibifu. Yaani kila kitu anafanya haiendi vizuri, kila kitu anapanga inasambaratika. Haleluya, Waititu. Lakini kwa hiyo shimo Daudi alimngoja Bwana. Usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga, usiende kwa wasali, mungoje Bwana. Kwa hiyo shimo atashuka, atakuja. Daudi anasema kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wa utelezi. Yaani alikuwa anajaribu kuenda, anarudi nyuma, anajaribu kupiga hatua mbili, anarudi hatua sita. Mwai jaribu kitu unaanguka mara mingi kuliko vile ulikuwa. Yaani unaanguka, ulikuwa na shilingi 1,000, sasa unaanguka, ulifikiri utaenda 10,000, unaanguka mpaka unajikuta hauna kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa napea watu hadithi mchana hapa ya story moja nimeona kwa social media. Sijui kama mmeona ule dada ana hoteli ya kuuza kienyeji kule Nakuru. Huyo dada alianza biashara last year. Anaitwa sijui nani, Harriet Akinyi. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Harriet Akinyi. Alianza biashara last year mwezi wa 10 na akawekeza pesa karibu milioni 1. Akaunda hoteli smart, hoteli mzuri, na akawa anauza vyakula vya kienyeji. Hizo ndio zilikuwa chakula chake. Amen. Na anasema kwa mwezi huo watu walikuja, na mwezi wa 11 watu walikuja vizuri, lakini Disemba kulikauka. Hakuna mtu hata anaona ni kama kuna hoteli, wanapita tu, hakuna mtu anaingia. Haleluya. Praise, yani shimo la utelezi. Praise the name of the living God. Disemba yote, Januari imeanza inaenda kuisha, mama anaumia. Anasema dakika ya mwisho alipoangalia pesa zake zenye alikuwa amebaki nayo, alikuwa amebaki na 37 shillings. 37 shillings. Na 33 ilikuwa kwa account yake ya bank, na shilingi 5 ilikuwa kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatoka milioni, unaharoroka, unapita. Praise the name of the living God. Shimo la uharibifu. Na huyu dada alikuwa amefika mwisho. Alikuwa anasikia amefika mwisho. Na alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba kila wakati alipoona mambo imeharibika, alikuwa anakuja mapema, analia na kuomba katika hiyo duka yake. Baadaye anaondoka, anarudi nyumbani. Wafanyikazi wakimpigia simu, anawaambia nitachelewa. Hawajui alikuja mapema akalia. Maana unapongoja Bwana kilio kiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi nyumbani, anaambia wafanyikazi nitachelewa. Haleluya. Siku moja akaona amefika mwisho kabisa. Akachukua simu akajirekodi. Akaambia Wakenya, mkiniona mimi nimejiua, nimefika mwisho. Sioni lingine la kufanya. Naye Mungu akatumia hiyo video. Haleluya. Mungu akatumia hiyo video. Watu wanatoka Nairobi wanakuja kukula kwa hiyo hoteli. Niliona leo gavana wa Nakuru ameenda kukula kwa hiyo hoteli. Unafikiria atalipa shilingi 10 kama wengine? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatumia hiyo video. Watu wamekuwa kwa hiyo hoteli, wanaingia wakitoka, wanabishana, kukula. Wale wanaitwa, tunawaita maseleb, wametoka Nairobi, they are coming to eat in that hotel. Amen. Kwa sababu ya hiyo video moja dada alichukua, lakini pia alikuwa ni dada anayemngoja Bwana. Amen. Ni vile tu mtu anazimia na anachoka, lakini Mungu waongezea uwezo na nguvu wale wanaozimia. Amen. Ninakuombea Bwana akuinue ya kwamba hautaangamia katika shimo la uharibifu, katika udongo wa utelezi. Bwana akuje na akuinue. Amen. Praise the name of the living God. Ni vizuri kumngoja Bwana. Maandiko yanasema Bwana akanitoa katika shimo la uharibifu na katika udongo wa utelezi. Endelea.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Ati akafanya nini?
Akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Angalia faida ya kumngoja Bwana. Number 1, Mungu huwa anasikia kilio. Number 2, Mungu huwa anakuja kutuokoa. Na ndio maana alituambia ni vyema mtu kutarajia wokovu wa Bwana. Ni vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 3, Mungu huwa anatuthibitisha na kutuimarisha tunapomngojea yeye.
Amen.
Anatufanya kuwa imara, anatufanya kuwa thabiti katika maisha yetu. Haleluya. Praise the name of the living God. Ni vyema kumngoja Bwana. Amen. Namba 4 anafanya nini?
Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akaziimarisha hatua zangu.
Akaziimarisha hatua zangu.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
Akatia wimbo. Jambo lingine, Bwana hutupea wimbo na ushuhuda tunapomngojea Bwana. Amen. Kama unataka wimbo mpya na ushuhuda, mngojee Bwana katika maisha yako. Haleluya. Maana yeye lazima atatia wimbo mpya, atatia ushuhuda unapomngojea yeye. Amen. Lakini ukiacha kumngojea Bwana, hautakuwa na wimbo mpya, utakuwa na majuto. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Tumngoje.
Tumngoje.
Bwana.
Tingiza mtu mwambie tumngoje Bwana.
Tumngoje Bwana.
Si umutingize tu kama anaweza tingizika, mwambie Bwana tumngoje Bwana. Mwambie brother tumngoje Bwana.
Tumngoje Bwana.
Haleluya.
Amen.
Daudi alimngoja Bwana. Na baadaye anasema nini? Wengi watafanya nini?
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao
Wengi wataona. Ukimngoja Bwana wengi wataona kile Bwana atafanya. Haleluya. Na wataogopa, wajue kumbe kumngoja Bwana ni jambo la thamani. Praise the name of the living God. Wengi wataona, haitakuwa siri. Ni saa hii tu watu hawajui unafanya nini, lakini mambo Bwana atakayofanya haitakuwa siri. Watu wataona. Amen. Wataona amebadilisha maisha yako, wataona amebadilisha watoto wako, wataona ameponya ndoa yako, wataona amebariki biashara yako, na wataogopa. Amen. Na baadaye watafanya nini?
Nao nao watamtumainia Bwana.
Watamtumainia, na wao pia watamtumainia Bwana. Praise the name of the living God. Siugeukie mtu mwambie, ukimngoja Bwana utavuta wengi kwa Bwana. Kuna mambo kadhaa unahitaji unapomngoja Bwana. Number one, unahitaji diligent prayers. Unahitaji kuwa na maombi ya bidii unapomngoja Bwana. Hautakani kunyamaza, unatakana kuendelea kumwambia Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa. Haleluya. Ninakungoja Bwana, ninangoja Bwana uponye ndoa yangu, ninangoja Bwana ufungue tumbo langu, ninangoja Bwana uniondolee aibu. Amen. Unahitaji diligent prayers, maombi ya bidii unapomngoja Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipokuwa na maombi ya bidii wakati unamngoja Bwana, yawezekana upitwe na majira yako. Amen. Yawezekana upitwe na wakati ambao Bwana angependa kufanya kitu katika maisha yako. Amen. Diligent prayers. Number two, unahitaji kujua maandiko. You need to know the scriptures. Unapomngoja Bwana unahitaji kujua maandiko. Ujue Bwana anasema nini, ujue Bwana ameahidi nini. Nasema jambo la pili unahitaji ni kujua maandiko unapomngoja Bwana. Watu wanaojua maandiko wanaweza kuona uaminifu wa Bwana katika hali zao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji kujua maandiko. Unahitaji kujua Bwana amenena nini na Bwana anasema nini kuhusu maisha yako, kuhusu hali yako, kuhusu mambo ambayo unatarajia kutoka kwake. Amen. Unahitaji kujua maandiko unapomngoja Bwana. Watu wengi wanamngoja Bwana but they don't know what the Bible says. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna mtu mmoja anaitwa Danieli kwa Biblia. Alipomngoja Bwana, maandiko yanasema alijua maandiko ya kwamba Bwana atawaweka Israeli katika uhamisho miaka 70. Amen. Na wakati miaka 70 ilipoisha, maandiko yanasema Danieli akamuomba Bwana. Amen. Maana alijua maandiko. Praise the name of the living God. Tunapomngoja Bwana ni vizuri tujue maandiko. Haleluya. Namba 3, unapomngoja Bwana tafuta uwepo wake. Seek his presence. Unapomngoja Bwana tafuta uwepo wake. Seek the presence of God. Tafuta uwepo wa Bwana unapomngoja Bwana. Usiwe unatafuta mambo mengine. Daudi anasema nitatafuta uso wako, nitakutafuta Bwana. Praise the name of the living God. Tafuta uwepo wa Bwana wakati unamngojea Bwana. Haleluya. Usihangaike na usitafute mambo mengine. As you wait upon the Lord, seek his presence. Amen. Tafuta uwepo wa Bwana ya kwamba utaonekana na utakuwa pamoja na wewe unapomngojea Bwana. Praise the name of the living God. Number 4, exercise patience and faith. Exercise patience and faith. Fanyisha kazi uvumilivu na imani unapomngojea Bwana. Kubali kuvumilia, kubali kuwa na imani. Amen. Ya kwamba kwa hii hali Mungu ataonekana, kwa hii kishimo Bwana atanitoa. Amen. Exercise faith, patience and faith. Uvumilivu. Bwana asifiwe.
Exercise patience and faith. Wale watu walibaki Bethlehemu ya Yuda waliamini Mungu atakuja tu kuwatoa kwa hiyo shida. Waliamini hiyo njaa sio ya siku zote, kuna siku hiyo njaa itafika mwisho. Vumilia unapomngoja Bwana.
Oh, yes.
Exercise patience. Nilikuwa naambia watu hapa, wakati umeenda kwa foleni pale kwa bank, siku hizi hakuna foleni, dunia imeenda iki advance. Leo watu hawapangi line kwa bank. Leo kuna ile vidude unaenda unabonyesha pale ti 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 na kutolea receipt. Ikutolea receipt, unakaa kwa kiketi hapo unangoja tu. Kuna mdada amewekwa hapa, amesetiwa, eh? Anasema namba 047 047, go to the teller number one, teller number one. Anakudirect. Praise the name of the living God. Wewe unakaa pale. Lakini zamani watu walikuwa wanapanga foleni. Wakati nilifungua account pale Equity, watu walikuwa wanapanganga line. Unapanga line kwa wale tellers. Amen. Na wakati mwingine unaona hii line inaenda kuliko yako. Umewahi hivyo? Unaona hii line inafanya nini? Unainama kidogo, unaongelesha jirani, unamwambia please nikatieko. Niko na haraka, niko na haraka. Anakukatia, unaingia, inasimama, inaanza kwenda. Maana shida sio line, shida ni wewe hauna kuvumilia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So ni vizuri kuvumilia, ni vizuri ku exercise patience and faith. Hallelujah. Maandiko inasema tuvumilie kama wakulima wanavumilia mvua ya kwanza, mvua ya pili, mpaka wanapata mavuno. Amen. Na Biblia inasema tuvumilie hadi kuja kwa Bwana. Haleluya. Unapomngoja Bwana lazima uexercise patience and faith. Praise the name of the living God. Maana Mungu anaweza kaa siku nyingi sana. Sasa imagine Yesu aliambia watu anarudi very soon. Miaka 2000 tumegonga. He is not yet around. Hayuko. Unafikiri watu wangapi wame backslide? Wengi wame backslide kwa sababu huyu jamaa alisema atakuja na hajakuja mpaka sasa. Na bado kuna watu wanaendelea ku backslide kwa sababu ya hiyo hali ya kuona Yesu amekawia. Amen. Lakini maandiko inasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Amen. Si wale tu, ni wale watavumilia wakingojea Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani mwambie vumilia na uwe na imani. Amina. Vumilia. Usikae tu ufikiri tu sasa ninaweza hangaika. Vumilia unapomngoja Bwana. Unaweza kaa mahali muda mrefu sana, lakini baadaye Mungu atakuja. Praise the name of the living God. Imagine Elisha alivumilia kutumikia Elijah, akimbebeanga tu mkoba na kumuosha mikono. Anavumilia, wanamtukana, manabii wanainuka, vijana wale wanaitwa nini? Wana wa manabii wanainuka, wanamwambia wewe haujui bwana wako atatwaliwa, utabaki na nani? Anavumilia, anawaambia nyamazeni, ninajua. Alikuwa anangojea, maana alikuwa anajua huyu jamaa akiondoka kuna kitu nitapata, kuna kitu nitapata. Praise the name of the living God. Si ugeukie mtu mwambie vumilia na uwe na imani. Jambo la mwisho, align yourself with the will of God. Jambo la mwisho, align yourself with the will of God. Jiunganishe na mapenzi ya Mungu unapongojea. Jiunganishe na mapenzi ya Mungu. Wakati unangojea Mungu, jiunganishe na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Njia nyingine ni kusema nini? Fanya kile kinampendeza Mungu hata unapomngojea. Amen. Fanya kile kinapendeza Mungu. Fanya kile unajua Mungu anataka katika maisha yako. Praise the name of the living God. Haleluya. Haleluya. Unapongojea Mungu, endelea kuwa mwaminifu. Endelea kusaidia watu. Hata ukingojea Mungu akubariki. Haleluya. Unapongojea Mungu, endelea kujitolea. Praise the name of the living God. Align yourself with the will of God. Praise the name of the living God. Watu wengine wanangojea Mungu lakini hawana nafasi ya mambo ya Mungu na wanasema we are waiting upon him.
Huwezi ngojea Mungu na uko nje ya mapenzi ya Mungu. You must align yourself with the will of God.
Of God.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome neno. Waibrania 10 mstari wa 35 kuendelea. Hebrews, mko na Kiswahili? Ah, hiyo mko na. Kesho make sure mko na Old Testament. Kiswahili. Unajua mimi nataka nihubiri watu waelewe kile ninahubiri, sio tu kuhubiri. Haleluya. Praise the name of the living God. Natakanga watu waelewe ni nini pastor anahubiri. Nimehubiri leo kumngoja Bwana. Tumungoje Bwana. Kama tunataka kuona uwezo wa Mungu ukituinua, kama tunataka kuona Mungu akitufanya mambo makubwa, we must learn to wait upon the Lord. Amen. Praise the name of the living God. Mungu huwa anainua na anarejesha na anafanya mambo makubwa kwa wale wanaomngojea. Hamjapata? Waibrania 10:35. Wacha watuwekee hiyo leo tusome hapo tunapomalizia. Hiyo ni mwisho, ni ya scripture ya mwisho. Imekataa? Ya, sawa sawa. Tusome wote kwa screen. Ai, tusome wote. Basi msiupoteze uhodari wenu, maana utawapatia tuzo kubwa. Hiyo Kiswahili.
Basi msiutupe ujasiri wenu,
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
kwa maana una
Haleluya! Ujasiri wa kungojea Bwana. Amen. Ujasiri wa kutarajia wokovu wa Bwana. Ujasiri wa kumngoja Bwana kwa utulivu. Maandiko yanasema tusiutupe ujasiri wetu, maana ina thawabu kuu. Amen. Kuna thawabu kwa wale wanaongojea Bwana, kwa wale wana ujasiri wa kusema liwe liwalo, mimi nitamngoja Bwana.
Oh, yeah. Amen.
Praise the name of the living God. Msiutupe. Endelea mazio ingine.
Maana mnahitaji saburi,
Maana mnahitaji saburi,
ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
mpate ile ahadi.
Amen.
Amen.
Mnahitaji saburi na mfanye mapenzi ya Mungu na mtapata ile ahadi katika jina la Yesu.
Aha.
Haleluya. Mambo yote yatawezekana. Amen. Msiutupe ujasiri wenu.
Aha.
Mnahitaji saburi na mfanye mapenzi ya Bwana.
Ah.
Amen.
Amen.
Alafu ile ahadi Bwana amepeana ya mwaka wa 2026 mutaipata katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Praise the name of the living God. Mnahitaji saburi.
Mhm.
Alafu mupate ile ahadi, kwa kuwa bado kitambo kidogo kidogo sana, yeye ajaye anakuja.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Ai, geukia jirani mwambie bado Bwana anakuja na hata kawia. Mwambie bado anakuja na hata kawia. Maandiko yanasema bado kitambo kidogo sana. Haleluya. Yawezekana umengoja sana, lakini bado anasema bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye anakuja na hata kawia. Amen.
Oh yes.
Praise the name of the living God. Bado Bwana atakuja na atakuinua. Praise the name of the living God. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja na hata kawia.
Hata.
Alafu
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye
Amen. Wale wanaomngoja Bwana tuliona ni watu wa imani, ni watu wanaokaa wakitarajia Bwana atatenda, Bwana atatenda. Praise the name of the living God.
Amen.
Sijui atatenda lini, lakini Bwana atafanya nini? Atatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza kukuuliza atatenda lini, unawaambia sijui, lakini kile najua atatenda.
Oh yes.
Atakuponya lini? Sijui, lakini kile najua ataniponya.
Amen.
Praise the name of the living God. Atakuinua lini? Sijui, lakini kile najua ataniinua.
Hallelujah.
Atakujaza lini? Sijui, lakini kile najua atanijaza.
Amen.
Haleluya! Maana yeye ajaye atakuja na hatakawia, na mwenye haki ataishi kwa imani.
Hallelujah.
Tulisema hiyo ni moja ya points tunahitaji kushikilia mwaka huu. We must live by faith.
Oh yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Maana yote yanawezekana.
Roho yangu haina furaha naye.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kurudi nyuma. Inua mikono useme, mimi siko miongoni mwa wale wanaositasita. Amen. Tuko miongoni mwa wale wanaoamini na wanaokolewa. Tunaamini Bwana atatuinua mwaka huu. Tunaamini Bwana atatupigania mwaka huu. Tunaamini Bwana atabariki maisha yetu. Tunaamini Bwana atainua biashara zetu. Tunaamini Bwana atatupanua katika jina la Yesu. Amen. Hatumo miongoni mwa wale wanaositasita.
Aha, na kupotea.
Mwandishi anakataa, anasema mimi simo miongoni mwa wanaositasita.
Aha.
Vikundi ni viwili. Ambia jirani, vikundi ni viwili. Mwambie chagua ile kikundi unataka. Ukitaka kusitasita, shauri yako.
Aha.
Haleluya. Na ukiamua kuamini, baraka kwako.
Amen. Aha.
Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini sisi, nataka tusome wote hiyo screen verse. Hiki Kiswahili hapo inasema nini hapo?
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao. Nataka turudie, tufuate huyu msomi.
Ehe.
Haya, tuanze sasa.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa wao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya!
Amen.
Mimi niko miongoni mwa wale walio na imani ya kwamba mambo yote yatawezekana mwaka huu katika jina la Yesu. Mimi niko miongoni mwa wale walio na imani ya kwamba sitashindwa mwaka huu. Mimi niko na imani ya kwamba Bwana atatenda. Haleluya! Nimo miongoni mwa wale wanaoamini na wanaokolewa roho zao. Si usimame mbele za Bwana na umwambie Bwana, ninakungojea uniinue, ninakungojea Bwana unipiganie, ninakungojea Bwana unitendee mambo makuu hata mwaka huu. Ambia Bwana, ninakungojea katika kazi ya mikono yangu, ninakungojea katika ndoa yangu, ninakungojea katika huduma. Uniinue Bwana na unipiganie, unipanulie mipaka yangu hata mwaka huu, uniokoe na Bwana katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakungojea, maana wewe bado utakuja, utaniinua Bwana na utanisaidia.
Tunakungoja Bwana wa neema, tunakungoja Mungu mwenye nguvu na uwezo. Tenda mambo makuu na ya ajabu katika maisha yetu hata mwaka huu, kwa utukufu wa jina lako. Emayanda na mabozika yanda na mabo rakaya mazeketele mayanda na mabozai remayanda na mabozika yanda na mabo. Tunakuamini Jehova, unatuinua Bwana, unatutendea mambo makuu na mambo ya ajabu hata mwaka huu katika jina la Yesu. Tunakungojea Bwana wa mabwana, tunakutumainia Jehova. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe hata mwaka huu. Unaweza, unaweza Bwana wa neema. Tunakungoja Jehova, ukatuonekanie na ukatutendee mambo makuu hata mwaka huu wa 2026. Ni wewe Bwana, ni wewe unaweza, hakuna neno lililogumu kwako Bwana wa mabwana. Tunakutazamia Bwana, tunakungojea, hakuna Mungu kama wewe. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamama wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wazee wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wazee wamtumainio Bwana, watapata baraka. Vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana, watapata. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, maana yeye ni mwaminifu. Yeye ni Mungu ambaye amesema hatakawia, bado atakuja na atatutendea wokovu wake. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu na tunakuinua usiku wa leo. Asante maana umetuleta katika mlima wako na umetukumbusha yale Bwana tunahitaji kuwa nayo mwaka huu, ya kwamba tukungojee, maana bado kitambo kidogo tu, na wewe unayekuja utakuja, wala hautakawia Bwana. Maandiko imesema ni vyema mtu kutarajia wokovu wako Jehova na kukungojea kwa utulivu. Bwana, tunatarajia ukuu wako, tunatarajia uwezo wako na utendaji wako hata mwaka huu. Tazama wazee na wamama hawa wamekuja wakiwa na kiu na shauku ya kuona ukuu wako na uwezo wako juu ya maisha yao mwaka huu. Ninaomba Bwana, wanapokungojea utakuja na utawainua, utawatoa katika shimo za uharibifu, utawatoa katika udongo wa utelezi, utaweka wimbo mpya ndani ya vinywa vyao, na ndiyo sifa zako Jehova, na wengi wataona vile Bwana umeinua watu wako, vile Bwana umetenda kwa watu wako, na watakutumainia. Wanaokungojea kwa uponyaji, ninaomba watapona na watakuwa na afya. Wanaokungojea kwa biashara, Bwana utainua biashara yao na itakuwa na utukufu katika jina la Yesu. Wanaokungojea kwa hali ya ndoa, Bwana utakuja na utaingilia kati na utawasaidia katika jina la Yesu. Wanaokungojea kwa hali za kazi, Bwana utakuja na utafungulia milango na wengi wataona uwezo wako ukitenda kazi juu ya watu wako katika jina la Yesu. Asante kwa kanisa, tunakungojea hata mwaka huu ya kwamba Bwana utaturevive, utatuisha na kutuinua na kutuneemisha kwa mambo yote katika jina la Yesu. Tenda mambo makuu, tenda mambo ya ajabu katika maisha ya vijana, katika maisha ya wazee, katika maisha ya wamama, katika jamii zetu. Tunakungojea Jehova, tamalaki na utawale.
Sadaka pia mikononi mwetu tunatoa ili tukuheshimu na tukuadhimishe, maana wewe ni Mungu tubarikiaye. Bariki kila mmoja anapotoa sadaka yake na ukamwonekania na kumpanulia mipaka yake. Asante kwa wema na baraka zako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.